Maisha ya Edward Ngoyai Lowassa yakiwa yametamatika hapa duniani, kuna mengi ya kukumbuka ambayo ameacha nyuma kama historia kwa Watanzania na wale wote ambao walikuwa wakimfuatilia. Tutakumbuka mkito wa kampeni za uchaguzi wa mwaka 2015. Miongoni mwa watu ambao walikuwa naye karibu, tunaweza kusema tumwite basi kampeni manager ama akifahamika Babu Duni, Juma Duni Haji, aliyekuwa mgombea mwenza wa kipindi hicho, Ukawa ikiwa imechukua nafasi kweli kweli, na huku CCM nao wakipiga mwendo, Ukawa wakipiga mwendo wao, Babu Duni alikuwepo.
Mgombea mwenza.
Babu Duni kwenye kampeni tulishuhudia vitu vingi sana, na kuna vingi vya kumkumbuka Edward Ngoyai Lowassa. Kulikuwa na visa na mikasa na vitimbwi vingi sana. Kulikuwa na staili yako moja fulani hivi ya kuhamasisha mnapokuwa jukwani. Unaweza kutukumbusha kipindi hicho mkiwa na Lowassa, namna ulivyokuwa unafanya?
Sasa zilikuwa hamasa mbili. Moja ilikuwa ile ya kuchemsha umma, effect zote, lakini moja ilikuwa inatoka Chadema, moja ilikuwa kama ni urithi kutoka CUF.
Ndio.
Sasa hii ya CUF imekwenda mpaka imekuwa sasa ni joke, kila anayenikuta huwa ananiambia babu nyanga nyanga, ndembe ndembe. Sasa ilikuwa inaanza wanaume, jamaa huko chini wanapiga wanawake, sasa wanashindana sasa nani ana sauti kubwa. Halafu mimi naanza CCM kwisha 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 kabisa, nyanga nyanga, ndembe ndembe, kifo cha mende, alafu nafanya chale. Sasa ilikuwa balaa. Sasa mzee Lowassa tukifika mahali nikisimama tu anaambia babu, babu, usisahau ile.
Ni vitu walau vya kukumbuka vya maisha, tunasema tunayasherehekea maisha ya Edward Ngoyai Lowassa na vitu ambavyo aliishi kwavyo hapa duniani. Na mmoja ya watu ambao walikuwa naye karibu, tunasema kwamba anayelala kitandani ajuaye kunguni wa kitanda ni yule anayelala kwenye kitanda chenyewe. Kwa hiyo tunaweza kusema Babu Duni aliishi hayo.
Halafu
Kuna kingine?
kuna nyingine ambayo ilianza na Chadema, ilikuwa ndo kama slogan kwamba wakati wao walikuwa na slogan wanapiga people's power. Sasa ikaja moja iye ili kumtangaza zaidi mzee Lowassa, basi kwa hiyo tunasema mabadiliko Lowassa, Lowassa mabadiliko. Sasa mimi nikaikonoti vile vile, nikawa naambia sokota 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 mabadiliko Lowassa. Kwa hivyo watu kule nao wanasokota kama vile nini, hii ndio maana yake mabadiliko. Kwa hivyo ilikuwa ni shamra shamra kubwa sana, ni katika vitu ninavyovikumbuka wakati tulipokuwa na yule mzee. Mabadiliko Lowassa, mabadiliko. Hizo ndo zilikuwa nakumbuka zaidi wakati huu.
Inaonekana hamasa ni maisha yako Babu Duni.
Na unajua binadamu kujisifu, si mara nyingi kujisifu mwenyewe, lakini nikiwa kwenye jukwaa na enjoy kule kusema, na nasema, sisemi kwamba labda, nasema kwa feeling, kwa lile ambalo nataka kulisema, na naingiza na maskhara na joki. Sasa nikikaa pale nakuwa mimi na watu. Sasa inafika watu wote sasa sema, huyu sasa hatasema nini? Huyu sasa hatasema nini? Alhamdulillah, Mungu kajalia hicho kipaji cha kusema na mpaka sasa hakijapotea. Ikipata nafasi naendelea.
Asante sana Babu Duni. Shukrani kwa muda wako.
Asante sana. Nashukuru sana kwa TBC mmenipa nafasi ya kukumbuka mengi ya yule mzee.
Naam, Babu Duni Haji na kumbukizi zake za maisha ya enzi hizo kwenye uchaguzi wa 2015.
Asante.
Kwa wale walioushuhudia, hizi ni kumbukumbu ambazo pasi na shaka hazifutiki. Na sisi tumekuja kwa babu kule zamani vijijini, na keti na babu anawasimulia hadithi kwenye kikome mkikoka moto. Sasa leo sisi tumekuja kuoka moto kwa Babu Duni hapa. Shukrani kwa kuwa nasi. Asante sana Babu Duni.
Nakushukuru bwana. Nashukuru sana.
Asante sana. Asante sana.
Sana.